Tabora, karibu Toronto.
Novemba 2021, shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO lilitangaza rasmi tarehe 7 Julai kila mwaka kuwa ni siku ya Kiswahili duniani. Hii ni kuashiria kuwa lugha ya Kiswahili sasa ni miongoni mwa lugha chache za kimataifa zinazotambulika na kutumiwa na mataifa makubwa duniani. Katika kuifanya lugha hii kuendelea kuwa bidhaa muhimu na kutawanywa duniani kote, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezielekeza wizara na taasisi zote zinazohusika na maendeleo ya lugha ya Kiswahili kutumia vyema wataalamu wa lugha hiyo waliopo nchini, ikiwa ni pamoja na wale waliopo vyuo vikuu, mabaraza ya Kiswahili na vyama vya Kiswahili.
Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambayo ndio yenye dhamana ya Kiswahili, endeleeni kuratibu vema na kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inakuwa, inaenea na Tanzania kuendelea kuwa kinara wa maendeleo ya lugha hii. Waunganisheni wadau wote wa Kiswahili ili waone kwa namna gani watashiriki katika utekelezaji wa mkakati wa kubidhaisha Kiswahili kitaifa na kimataifa. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, anzisheni tunzo maalum ya kazi za Kiswahili kama ilivyoshauriwa na mzee wetu Mzee Walter Bgoya, nayo pia ichukuliwe. Tupigie makofi mzee. Kwa upande wa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, hakikisheni kwamba bidhaa zote zinazozalishwa katika viwanda hapa nyumbani na zile zinazoingizwa nchini kutoka nje zitakuwa na maelezo yaliyotolewa kwa lugha ya Kiswahili ili kumfanya mtumiaji kumudu kutumia bidhaa hiyo kwa urahisi zaidi. Niendelee kusisitiza kuwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kutekeleza dhamira yake ya kukuza na kuendeleza Kiswahili ndani na nje ya nchi ya Tanzania, na kwamba dhamira hii inaweza kufanikiwa vyema zaidi ikiwa sote kwa nafasi zetu tutajitoa kwa dhati katika kusimamia maendeleo ya lugha yetu ya Kiswahili.
Akikabidhi tuzo ya Kiswahili ya Safaa Cornell ya Fasihi ya Afrika ya mwaka 2022 iliyofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam na kudhaminiwa na kampuni ya mabati ya Alaf Limited Tanzania kwa kushirikiana na kampuni ya mabati ya Rolling Mills ya nchini Kenya chini ya uratibu wa chuo kikuu cha Cornell cha nchini Marekani, Waziri Mkuu amezitaka balozi za Tanzania kuhakikisha zinaendeleza jitihada za kukuza na kufundisha Kiswahili katika ofisi za ubalozi na kuwashirikisha wadau wengine kama diaspora na asasi nyingine zenye nia ya kukuza na kuendeleza Kiswahili.
Naendelea kutoa wito kwa ofisi zetu za ubalozi katika nchi mbalimbali ulimwenguni kuhakikisha kwamba zinaendeleza jitihada za kukuza na kufundisha Kiswahili kama ambavyo balozi ya China ilivyofungua darasa la Kiswahili kwa Wachina ambao wanataka Kiswahili wanakuja kwenye darasa la pale ubalozini, na balozi mbalimbali ambazo pia zimeanza utaratibu huo ikiwemo na pale Korea. Lakini pia tuwashirikishe wengine kama vile diaspora na asasi nyingine zenye nia ya kukuza na kuendeleza Kiswahili zilizoko ndani na nje ya nchi.
Kwa upande wake, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mohamed Omar Mchengerwa anasema tayari serikali imetenga eneo la ekari 100 eneo la Bagamoyo kwa ajili ya kuanza kwa ujenzi wa chuo kikuu cha Kiswahili nchini Tanzania.
Tumekwisha fanya mawasiliano na mkurugenzi mkuu wa UNESCO na nadhani hivi punde tutaongozana pamoja na watendaji wakuu wa wizara hii ili kufanya kikao muhimu kule nchini Ufaransa pamoja na mtendaji mkuu wa UNESCO ili kuona ni namna gani wanaweza kutusaidia katika kuhakikisha kwamba tunajenga chuo kikuu cha Kiswahili. Tunazo ekari 100 ambazo zipo kule Bagamoyo, tutazitumia hizi kwa ajili ya ujenzi wa chuo kikuu hiki cha Kiswahili.
Hakika kila mmoja ana wajibu wa kuthamini na kukienzi Kiswahili kwa namna yoyote ile ili kiendelee kutumika kama lugha ya ukombozi na kusaidia kuleta umajumui wa Afrika.
Kila mwaka tunawekeza takribani dola 50,000 katika tuzo hizi. Mpaka sasa Alaf imedhamini wanafunzi 12 na tunajitolea kuendeleza udhamini mpaka mwaka 2025.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.